Karibu sana kupitia hapa Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali, kwa sababu lengo langu ni kukuhabarisha na kukupa zile info ambazo zinakuwa zinapita sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kazi kubwa ambayo sisi tunafanya ni kukuhabarisha wewe na kukujuza vingi ambavyo vinatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris amekutwa na virusi vya korona. Ikulu ya Marekani imesema kuwa Rais Joe Biden na mke wake Jill Biden hawahesabiwi kama watu waliokuwa karibu na Harris kwa hivi karibuni. Sasa unajua korona ni ugonjwa ambao unatikisa sana dunia, na mara nyingi korona imeonekana ikiwapata watu mashuhuri na maarufu zaidi licha ya kuchanjwa ama licha ya kuto kuchanjwa. Lakini mwisho wa siku tunaambiwa kuendeleza kitu ambacho kinaendelea kuonekana ni nzuri zaidi, kwa sababu tunaambiwa korona inatibika, na korona utibikaji wake kwanza ni kuchanja, alafu kujiepusha kukaa kwenye mikusanyiko. Kwa hiyo kwa hizi ambazo nakupa ni info ambazo nakuhabarisha wewe kwamba usiendelee kukaa pamoja na watu ambao kuchangamana kwenye zile sehemu zenye mikusanyiko mikubwa, kwa sababu hiyo inapelekea kupata korona. Lakini pia vaa barakoa, afu pengine nawa kwa maji tiririka hapa, aidha ukiwa kazini kwako au unatembea hapa, ukiwa kwenye daladala, epuka kushikashika sehemu ambazo si salama, kwa sababu sisi kwenye daladala usafiri wetu wa chini kabisa unakuta umepanda daladala, lakini mwisho wa siku unashika chuma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiko sio kitu kizuri zaidi. Kupitia hapa Mandai TV nimeamua kuhabarisha kwa kina ili nikujuze ni kwa namna gani ambavyo unaweza wewe ukapata info na habari mbalimbali. Mimi langu jina naitwa Kiawike JR, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.